Episode 2, mambo yanaanza kuchanganyika. Baada ya tukio kubwa la mwisho wa episode 1, maisha ya mhusika mkuu yanaanza kubadilika haraka sana. Anaingia rasmi kwenye dunia ya Crown, anapata nafasi mpya, kazi, shule ya kifahari au connection muhimu. Anaanza kuonekana na watu wenye nguvu na pesa, lakini bado anajisikia kama mgeni. Kwenye hiyo dunia, shida zinaanza mapema. Watu wa huko hawamkubali kirahisi. Kuna kikundi kinachoanza kumwonea wivu, wanajaribu kumdhalilisha au kumpa mitego ili ashindwe. Hapa unaona wazi kuwa "sio kila mtu anayetaka afanikiwe." Rafiki au adui. Anakutana na mtu mmoja msaidia, anaweza kuwa rafiki au love interest. Lakini pia kuna watu wanaojifanya wazuri huku wana mipango yao ya siri. Siri na fitina. Tunaanza kuona siri kubwa kutoka kwa familia tajiri au viongozi. Inaonekana kuna kitu kinafichwa kuhusu Crown. Mhusika mkuu anaweza kuanza kugundua ukweli kidogo kidogo. Mwisho wa episode 2.